Mimi nashukuru kupewa nafasi. Jina langu limetangazwa na Profesa Ibrahim Lipumba, lakini leo nimefurahi sana kuwa mkweli Ibrahim na kueleza historia yake ya maisha yake. Mimi ninayajua Ibrahim kapata mateso makubwa sana, na nimemkumbusha hapa baba yake alikuwa ndani na yeye mwenyewe ndio alimuomba kwa kipindi kirefu mwalimu akamtoa baada ya kumuuliza baba yake yuko wapi, kapotezwa, hamjui aliko. Akiwa mwalimu alikuja Nkrumah. Mimi nafurahi, ni mkweli sana Ibrahim kwa sababu amepata madhila makubwa sana. Mimi nimeishi naye huyo. Mimi sikutaka yeye aeleze leo kwa sababu najisikia uchungu sana. Huyu kapata madhila makubwa kusoma kwake na maisha yake, hakuwapata wazazi wake. Hata Ngachoka uko wapi? Ngachoka. Ngachoka, mimi nakupa pole kwa sababu mimi nyumbani kwangu kiasi nunu.
Mimi nakujua.
Pole sana Ngachoka.
Nakujua babu yangu.
Pole sana Ngachoka. Lakini ndio siasa. Mimi nimefurahi kuona Ibrahim leo kunielezea mimi na kujua. Mimi maisha ya Ibrahim nilikuwa nayo mimi na kayakumbuka. Kweli ni mkweli. Na si ningekuwepo hapa Ngachoka nakwambia. Lakini mimi namuogopa Mungu. Na nimekwenda kufanya ibada ya hija kwa kumuogopa Mungu. Mungu ni mtu ambaye mwema sana. Yaani nawahakikishieni Ibrahimu ni mkweli. Ni mtu mmoja ambaye anasema kweli. Sikutegemea kama leo atasema maisha yake Ibrahim na mateso yake, na kasoma akiwa masikini katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Yeye pamoja na mnemuona Magufuli kasoma akiwa masikini. Mimi ninawaona, nimewapokea mimi pamoja na Dr. Dau. Na kaanzisha kitengo cha uchumi. Huyu ndio aliyofundisha mwanzo chuo kikuu cha Dar es Salaam kuwa mwanafunzi kuchaguliwa kuwa mwalimu. Mimi nimefurahi, ni mkweli sana nawaambieni. Na mimi nimerudi hapa sio kwa kutaka umaarufu. Yeye mwenyewe Ibrahimu anajua huyu. Mimi nilikuwa niko kwenye ngazi kubwa sana, lakini mimi sikutaka anitaje huyu. Lakini leo nawahakikishieni Ibrahimu ni mkweli.
Shukrani sana.